Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Nuna watasqutu nunani fil idafa nahu raaitu sakini rusafa wa qad laqitu sahibai aqina fa'lam fi atfihima yaqina. Kwa wale ambao walihudhuria darasa yetu ya Mulhatul Irabi na walijaribu kunywa hapa watatapika, lakini wale ambao hawajanywa hapa watakwenda miayo. Ama ashabu litijahi alawwal, ama watu wa mwelekeo wa kwanza, munkiru alijma'i sukuti, wenye kuikanusha wanaikataa ijma'i sukuti, fastadallu, basi wamejenga hoja ala raihim, juu ya rai yao, bi anna sukuta baqi almujtahidina, kwamba kunyamaza wale waliobaki wenye kujitahidi, la yuaddu qarinatan, hakuhesabiwi kuwa ni dalili, ala muwafaqatihim, juu ya kuwafikiana kwao, ala ma sami'u, kwa kile walichokisikia. Kukaa kimya si kuunga mkono. Kwa nini? Lihtimali an yakuna sukutu, kwa kuwezekana kuwa kile kimya, liadami lijtihadi fil mas'ala, kwamba pengine hajawahi kujitahidi katika masala yale, bado hajayapitia vizuri, hayajui, hajayafahamu, kwa hivyo kanyamaza, hajataka kusema sichokijua. Na kweli anaweza kukusimamisha mtu njiani akamwambia yule jamaa aliyepita pale mzuri au mbaya, kama humjui unasema nini? Unanyamaza, sijui. Hasa kama hawajajua kwenye masala. Au wakati mwingine sababu itakuwa khashyatan wa mahabatan lilqaili, kwa kumwogopa na kumheshimu aliyesema. Ingawa hii ipigie mstari, mimi siipendi sana. Wanazuoni wakubwa wanamuogopa vipi na kumheshimu aliyesema, na kama amekosea alafu wanyamaze? Huu ni unafiki. Ndio bana, sisi wengine tuna shida. Mimi bana, ukisema jambo silitaki, kama sikukwambia nitaondoka, japo nitageuza uso, nitakaa hivi ili kama kamera inamulika ionyeshe kwamba huyu jamaa ile jambo alikuwa aliungi mkono. Hala useme tu jambo silo, alafu mimi nikunyamazia tu. Wewe nani? Hata ungekuwa kiongozi mkubwa wa nchi nitakwambia, nitakutafutia namna kwambia mzee pale umejamba kwenye maji. Kina ukinifunga au ukiniacha huru utajua wewe mwenyewe. Sasa kila mtu na hulka. Mimi marehemu babangu aliniambia siku nyingi, ambaye utakuja kupata tabu sana duniani. Nikamwambia kwa nini baba? Akaniambia kwa sababu wewe kitu usichokitaka unaonesha wazi wazi kwa ukitaki, hata kama ni cha mkubwa, na hili litakupa shida katika maisha yako. Na kweli nimeiona shida hii, lakini pote ya mbali nipate shida, lakini baki na msimamo wangu. Kitu nisichokitaka nitakuonesha sikitaki, ama dhahiri ama kwa ishara, kwa mehili sikubaliana nalo. Hata ungekuwa umekamata panga au bunduki mbele yangu, nitakwambia hivyo hivyo. Hulka hizi si kila mtu anaziweza, eh? Wengine tumepata bahati mbaya ya kusukumiwa mtabia huu, hatuwezi kuondoka nao. Hatuwezi kuondokana na tabia hili tuliosukumiwa. Albahari unaniudhi, nakwambia wazi wazi. Mpaka leo hujaniposea mchumba bwana. Twende. Au khashyatan wa mahabatan lilqaili, au kwa ajili ya kumchelea, kumwogopa na kumheshimu nani? Yule aliyesema. Au tajannuban lidhararin, au kujiepusha na madhara, fi ma law adhhara ra'yahu, katika lile ambalo kama atadhihirishia kauli. Ila la pili liacheni, ila jingine liacheni, wala msilikatae, kwa sababu anaweza mtu akaona nikisema litaleta madhara, anaepusha shari. Kuepusha shari sawa, ni hekima, lakini hili la kumuogopa na kumheshimu mtu anayesema jambo silo, hili halina maana na si tabia nzuri kwa mwanachuoni, kwa sababu wewe ni msomi, bora useme upingwe, alafu baadaye wakikosea waje warudi seme alituambia yule tukampinga. Tumevamiana. Leo wenyewe mnapanga harusi, mnakaa, alafu mtu anasema basi karamu iwe muhogo na harusi yenyewe ni ya mjini. Utaacha kupinga rai hiyo? Useme aliyesema ni babu yetu au baba yetu, tunyamaze tu. Mwapelekee watu muhogo msikitini iftari hiyo, utapinga waziwazi, mzee bwana, mambo haya mihogo ishapitwa na wakati, usubiri huko kijijini huko, sio hapa eh?
Kuna vitu lazima uwe na msimamo unaoeleweka. Au li'tiqadihi, au kwa kuamini kwake, anna alqaila mujtahidun, kwamba aliyesema amejitahidi, wa kullu mujtahidin musib, na kila mwenye kujitahidi amepatia. Hii angalau ni sawa, kwamba akaona rai ile siungi mkono, lakini jambo la rai yeye kasema na mimi nasema langu, basi namwacha. Kuvumiliana yani katika mtazamo, hiyo haina tabu, unaweza kufika hapo. Wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo, min alihtimalati, katika uwezekano, allati ambao tamnau min anna sukuta alamata ridha. Unaona kuna kuzuia kwamba kunyamaza kuwa ni alama ya kuridhia, wal muwafaqa ala ra'yi al-mu'lin, na kuunga mkono rai al-mu'lan, rai iliyotangazwa, kwamba viko vitu vinaweza kuzuia kwa hajaridhika. Wa amma ashabu litijahi thani, ama watu wa mwelekeo wa pili, wa hum muthbitu hujjiyati al-ijma'i sukuti, nao ni wale wanaothibitisha uhoja katika ijma'i ya kimya kimya. Wale kule ni munkiru alijma'i sukuti, hawa ni muthbitu Fastadallu ala ra'ihim bidalilain, wao wamejenga hoja yao, rai yao wamejenga kwa hoja mbili. Moja, inna samaa ra'i kulli mujtahidin mutaadhirun ada, kusikia rai ya kila mwenye kujitahidi ni jambo gumu kwa desturi, kwamba kila mmoja aseme, kila mmoja aseme. Mnaweza kuwa na kikao kikubwa mkasa kila mmoja akisema msimamo wake, watumia jua litazama, hamjamaliza. Kwa hivyo jamaa anasema bwana, wamesema watu wale tatu, kuna mtu ana hoja mpya au ni haya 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 haya, wanaunga mkono mikono juu, wasionga mkono hakuna. Tumefahamiana? Kwa wakati mwingine, kwa sababu watu ni wengi na kila mmoja ukimpa fursa atoe rai yake, mtazungumza yale yale yale, mtapoteza muda. Watu wenye uzoefu wa vikao wanayajua haya. Kuna tabia ya Kiswahili kwenye kikao, kila mmoja anataka aseme. Ndio maana asili ya vikao vya Waswahili vinachukua muda mrefu sana. Waswahili wanaweza kukaa masaa 10 wanajadili tu, hapo wakitoka humo ndani hata wazo la kutengeneza peremende wameshindwa, wazo la kutengeneza pipi wameshindwa kutengeneza pipi, wamejadili masaa 10. Wanafanya nini? Na pengine masaa 10 hawajaamua pia, wameahirisha kikao mpaka kesho, kwa sababu kila vikao vikiwa vingi na posho zinaongezeka. Chelewesha tu, chelewesha tu, tunachelewa sana. Na ndio maana wakati mwingine zinaundwa kamati ndogo za kitaalamu kuchambua ile hoja, alafu kifika pale mnaambiwa tu hapa pana mitazamo mitatu, 1, 2, 3. Anaunga mkono mtazamo wa kwanza, anaunga mkono mtazamo wa pili, alafu basi mnaamua kwa kupunguza mijadala na vikao. Hata humu msikitini mwetu, mkiwa mna mkamati mkubwa wa msikiti, mnajadili kuna ufyagio tu, kufyagia msikiti, mnajadili saa nzima, ununuliwe usinunuliwe, duka gani, kwa shilingi ngapi, mnachelewa. Ndio wakati mwingine tunawalaumu baadhi ya matajiri, lakini wengine wameona mbali kwamba anauchukua tu msikiti alafu kila kitu anafanya yeye, nyasema nyie salini tu, kwa sababu anajua akikupeni nafasi mtajadiliana. Feni likiharibika mwezi mzima hamjatengeneza feni, mko kwenye kikao. Kwa hivyo ananyang'anya, anasema oh, tajiri kapora madaraka, kapora madaraka, anasalisha yeye, anaadhini. Kapora madaraka, anakula sadaka za mbuzi unaotoka Saudia. Hasa kapora madaraka nini? Kama jambo linakwenda basi bora liende na huo dikteta wake kuliko kusuasua na hiyo demokrasia yenu ya kujadili majamvi. Sisi tunachotaka tuone jambo linakwenda na linafanikiwa. Na nakwambieni, fanyeni uchunguzi, misikiti yote inaongozwa kwa kamati nyingi ndio inaochelewa katika maendeleo. Na misikiti yote ambayo haina kamati nyingi ina uamuzi tu ndio inaosonga mbele kwa maendeleo. Na madrasa ndio hivyo hivyo. Wewe itisha tu, una madrasa yako, itisha kikao cha wazazi. Tatizo la kwanza litakuja mahudhurio. Watakuja wazazi wawili, wengine hawajaja, itabidi tupange siku nyingine. Ukipanga siku nyingine watakuja wale ambao hawakuja siku ile ya kwanza, na walikuja siku ya kwanza sema mimi siendi tena, nishakwenda siku ile. Jamani, nyie mmezifanya sana kazi hizi. Ndio nakwambieni uzoefu, na nyie fanyeni uchunguzi. Ngumu kweli kweli. Na ukiiweka ajenda sasa kujadili ndo kabisa.
Hammalizi. Kwanza unamkuta mzazi kumbe hajasoma mwenyewe hata alifu wala be. Huyo mzazi hajui hata kijuzuu cha ama kinasomwa vipi. Mashaka mengine. Twendeni. Haya. Inna samaa ra'yi kulli mujtahidin, kuisikia rai ya kila mwenye kujitahidi, mutaadhiru ni vigumu, adatan kwa desturi. Wa inama al-iqadu al-adatu, na ni desturi, intisharu al-fatwa, kuenea kwa fatwa, min baadhi ulama, kwa baadhi ya wanazuoni, wa sukuti al-baqin, na kunyamaza waliobaki. Ndio jambo mara nyingi linakuwa kwa kufanya baadhi, wengine wakaunga nini? Wakaunga mkono. Kuna kikao kimoja nilihudhuria cha kuandaa harusi, ukaja mjadala, tupike pilau, tupike biriani, tupike wali mweupe, tupike mseto. Hatukuamua bwana. Wengine biriani inawadhuru watu, wengine pilau inawadhuru watu, wengine wali mweupe, wengine hawapendi, wengine mseto, wengine vurugu. Masaa mawili hatujaamua. Nikamwambia mwenyekiti, hebu piga kura ya veto. Wewe piga kura ya veto, amua tu katika hivi vilivyopendekezwa kipi, ili kikao kishe. Ndio ile kura ya veto. Mwenyekiti akasema itapikwa pilau na wali mweupe kidogo, kikao kimefungwa. Ndio tukaweza kuondoka. Vinginevyo kila mtu angebaki pale hatujaamua, pilau, mseto, biriani, mweupe. Tumefahamiana. Na mtu anaweza kupendekeza biriani, lakini gharama biriani wala haijui. Kama hii gharama yake kubwa, yeye anapendekeza tu. Kwa hivyo innal adata fi kulli asrin, hakika desturi katika kila zama, aniyuftia watoe fatwa akabirul ulama, wakubwa wakubwa wanazuoni, fil hadithati, katika tukio, wayaskuta al-asarighiru, na wanyama.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.